Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema imeyabaini zaidi ya makaburi 10 ya pamoja katika mkoa wa Kasai, eneo lililofanyika mapigano kati ya vikosi vya serikali na makundi ya waasi yametuhumiwa kwa mauaji ya raia. Mwendesha mashtaka wa kijeshi Jenerali Joseph Ponde amesema anaamini mauaji hayo yamefanywa na sehemu ya waasi wa Kamuina Nsapu wanapigana na majeshi ya serikali. Wiki iliyopita Umoja wa Mataifa ulielezea hofu yake juu ya mauaji yanayoendelea katika mkoa huo wa Kasai ambapo kiasi ya watu 2000 waliangamizwa katika kipindi cha miezi mitatu, na tayari umoja huo umelionya jeshi la taifa la Kongo kwa kutekeleza uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu. Na Umoja wa Mataifa umethibitisha kuwa kundi la waasi la FARC nchini Colombia limesalimisha silaha zake zote kulingana na mkataba wa amani uliosainiwa mwaka uliopita kati ya kundi hilo na serikali. Wapiganaji 6,800 wa kundi hilo wamekabidhi silaha zaidi ya 7,000 zilizosajiliwa awali. Katika mpango huo wa kusalimisha silaha waasi wa FARC unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa, wapiganaji walikusanyika katika maeneo 26 ya amani ambao pia walitia sahihi ya kuheshimu makubaliano ya amani na kutorejea katika uasi. Mwisho wa habari.